Kubwa Ikangalombo ameahidi washabiki wa Young Africans yani vitu vizuri sana na karibu watamuona. Yule ni chuma, yule ni mwanaume Young Africans wamepata, yani watamfurahia sana
Wamelamba dume unaweza kusema.
vibaya, yani wamepata kabisa. Kiwango cha yule mchezaji ni kikubwa sana. Ukiangalia sio tu Yanga ndo wamepambana ili wapate yule mchezaji. Nilikuwa na maofa nyingi sana, kwa na ofa hata ya GSK ya Algeria, yani ofa zilikuja nyingi sana, lakini kwanza mchezaji kwa mapenzi yake alipenda kwanza kuchezea Young Africans.
Kwa Ikangalombo ilikuwaje? Ilikuwa ni ngumu au ilikuwa rahisi kufikia makubaliano ya kujiunga na Yanga?
Ilikuwa ngumu kidogo kwa sababu alikuwa mchezaji pekee ambao AS Vita walikuwa wanamtegemea. Unajua walikuwa wachezaji wawili ambao walikuwa wanategemea, Elipanzu na Ikangalombo. Alafu unakumbuka Elipanzu aliondoka mwanzoni wa msimu, alafu Ikangalombo anaondoka katikati wa msimu. Yani ilikuwa ngumu kidogo sana. Walijaribu kumconvince mchezaji abakie, lakini ilikuwa kitu ambacho mchezaji hakuweza tena kuifanya, kutumikia AS Vita.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Like Media, kama ambavyo nafahamu wakati wote tunakuwa na nafasi nzuri ya kukutafutia taarifa ambazo pengine ulikuwa uzifahamu kuhusiana na michezo mbalimbali, kuhusiana na matukio mbalimbali ambayo yanakuwa yanatokea katika maeneo tofauti tofauti. Na kikubwa sana leo hii nimemtafuta meneja wa Jonathan Ikangalombo ambaye bila shaka atakuwa yuko Kongo, lakini huyu pia ni meneja wa Baleke na alikuwa ni meneja pia wa Lomalisa kama sijakosea. Atakuja kutuambia mwenyewe yeye ana meneja wachezaji gani na wachezaji gani, ni wengi sana ambao anawasimamia. Sasa Clovis Bashisha ndiye ambaye anaenda kuungana naye sasa hivi niweze kuzungumza naye. Bwana Clovis, mambo vipi?
Mambo poa kaka.
Unaendeleaje huko?
Ya, niko salama, niko salama, sijui nyie huko.
Huko tuko vizuri bwana, habari za Kongo?
Ya Kongo tupo salama, tunashukuru Mungu, kila kitu tunapambana.
Mambo yanaenda vizuri lakini
Ya vizuri sana, nashukuru Mungu.
ya nilikuwa nawaambia watu kuhusiana na meneja wa Jonathan Ikangalombo ambaye Yanga wamefanya usajili katika dirisha hii dogo la usajili. Hebu waambie na wathibitishie kama wewe ni meneja wa Ikangalombo, lakini pia na ni meneja wa wachezaji gani na wengine wepi ambao unawasimamia.
Yeah, sijui niwaambie kitu gani ya, ila ni meneja wa wachezaji wengi tu, sio tu Ikangalombo, sio tu Baleke, sio tu Lomalisa, yani na baadhi za wachezaji wengi ambao wengine wako nje ya Kongo, wengine wako ndani ya Kongo, yani wachezaji wako wengi, lakini mmoja wao pia ni Ikangalombo ambao ndio tunaongelea sasa hivi.
Lakini pia wewe ni meneja wa Baraka Majogoro,
Majogoro, ndio.
ndio ulifanikisha dili la kumpeleka South Africa. Hongera sana. Nakumbuka tulishawahi kuongea kwa kitambo kidogo, ukazungumzia miongoni mwa wachezaji ambao unawaona wana potential kubwa Tanzania, na kweli kama meneja ukamchukua ukampeleka Afrika Kusini. Tunakupongeza sana meneja. Ni kitu kikubwa sana kwa sababu wachezaji wengi wa Kitanzania wanakosa connection, lakini uwezo na vipaji wanavyo vikubwa sana.
Yule ninakumbuka nilishawahi kukwambia kwa mkubali sana.
Hapo kidogo kama unakatia katika hapo hapo ulipo ungesogea pembeni kidogo kama kuna mawimbi mawimbi fulani hivi usikiki vizuri.
Nilikuwa na mkubali sana. Nilikuwa nasema yule mchezaji nilikuwa namkubali sana.
Yani nilikuwa namkubali sana na nilimwahidi mambo mengi sana, na ndio maana uliona niliweza kumtoa KMC
Ndio.
kumpeleka mbali kidogo.
South Africa.
Yeah.
Bila shaka kuna wachezaji wengine ambao nao unapambana nao wapeleke kwenye timu zingine huko Afrika Kusini, maeneo mengine. Kuna mchezaji mmoja hivi uliniambia ni mchezaji mzuri sana yuko Zanzibar. Tulivyokuwa tumefanya interview, sio kama utakuwa unakumbuka tulifanya interview kasema kuna bonge la mchezaji ni zaidi ya Feitoto yuko Zanzibar, ila sasa hajajulikana. Unaweza kunikumbusha pia?
Sikumbuki tena, ilikuwa ni muda kitambo tuliongea hiyo swala.
Usema ni dogo moja kwenye ligi ya Zanzibar.
Ah, okay, ndio.
Ndio.
Ndio nakumbuka yule mchezaji.
Anaitwa nani huyo? Na yuko wapi saizi?
Halo.
Na anaitwa nani na yuko wapi sasa hivi huyo mchezaji?
Sasa hivi yupo nani, yupo Rwanda sasa hivi anacheza timu ya nani ya hizi timu za Rwanda hizi.
Vipers au
Hapana.
KCCA?
Subiri, jina ikija nitakwambia.
Ndio.
Jina ikija nitakwambia.
Ah, okay. Yote katika yote, bwana hongera sana kwa kuwaletea Yanga mchezaji Jonathan Ikangalombo. Manake watu wa Kongo nishai kuongea nao wanasema ni mashine haswa.
Jonathan.
Jonathan Ikangalombo.
Ya, mimi nadhani kikubwa tunashukuru Mungu tumemaliza kazi yote kuhusu Jonathan, na pia hapa imebakia tu tumuone sasa uwanjani. Watanzania nadhani wanatamani kumuona uwanjani. Nashukuru Mungu kila kitu kimeenda salama, na kocha ndo atajua sasa muda gani anaweza akamtumia.
Okay, lakini kulikuwa na hali fulani ambayo ilikuwa ni ngumu sana kupata ITC yake hapo AS Vita. Pengine imekamilika hilo swala na ACT saizi iko na mkononi?
Ya, sasa hivi kila kitu kiko sawa. Ilikuwa tu sio kwamba kulikuwa kitu kigumu, yani watu walikuwa wanazungumza.
Ndio.
Unajua kuzungumza yani kwenye mpira hizi yani inachukuaga muda. Na mchezaji alikuwa ni mchezaji mkubwa sana ambao AS Vita walikuwa wanamtegemea, alafu yule anaondoka.
Kwa maana
Yani watu walikuwa kwenye mazungumzo.
Okay, kwa hiyo kumbe kuchelewa kwa ATC ni kwa sababu ya mazungumzo kati ya Yanga na AS Vita.
Ndio mazungumzo watu walikuwa wanaongea.
Okay. Lakini imechukua muda mrefu sana, kwa hiyo mazungumzo pia yalikuwa yanahusiana na kiasi cha pesa ambacho AS Vita alikuwa anaitaka dhidi ya Yanga, si ndio?
Yani yes, ndo hiyo mazungumzo ambayo naongelea. Yani watu wakiwa wanaongelea mazungumzo, wanaongelea kuhusu pesa, wanaongelea kuhusu labda miaka mingapi, yani hivyo.
Ikangalombo kujiunga na Yanga, amejiunga moja kwa moja kwa mkopo, moja kwa moja au kwa mkopo?
Amejiunga moja kwa moja, sio mkopo. Yani amejiunga moja kwa moja.
Ni mkataba wa miaka mingapi?
Ni mkataba wa miaka 2.
Miaka miwili.
Yeah.
Okay, na vipi kuhusiana na thamani ya mchezaji mwenyewe? Vipi unaweza kaizungumzia? Maana nazungumza kwamba rekodi imevunjwa kwa huyo mchezaji.
Hiyo nadhani sio kitu cha kuongelea hivi,
Ndio.
lakini kikubwa kila kitu kimeenda salama na tunashukuru Mungu.
Mara kwanza wakati mnazungumza juu ya kumpata Ikangalombo kama meneja, najua Yanga ligi ya Kongo haifuatiliwi sana huko, kwamba mtu anaweza kaona kwenye TV na vitu kama hivyo. Kulikuwa na ugumu kiasi gani viongozi wa Yanga kuwashawishi kuhusiana na mchezaji huyo Ikangalombo kwamba ni mchezaji mzuri nao wakakubali?
Hivi kwa mfano na kuuliza, Tanzania sasa hivi mchezaji gani ambao anavuma kwenye ligi ya Tanzania?
Wapo wengi, mtu kama Clement Mzize anavuma, ni mchezaji mzuri.
Kwa mfano Clement Mzize huku Kongo watu walimuona kipindi alikuja kucheza, walicheza na timu ya taifa ya Kongo na watu wengi walijua kama ni mchezaji wa Yanga.
Ndio. Ndio.
Watu ambao wanajua mpira wanafuatiliaga Yanga, walifuatilia Ikangalombo kwa muda mrefu na ndo kaona pia ikafika hatua wamchukue.
Lakini kwa upande wako kama meneja, urahisi katika wachezaji wengine kwa Ikangalombo ilikuwaje? Ilikuwa ni ngumu au ilikuwa rahisi kufikia makubaliano ya kujiunga na Yanga?
Ilikuwa ngumu kidogo kwa sababu alikuwa mchezaji pekee ambao AS Vita walikuwa wanamtegemea. Unajua walikuwa wachezaji wawili ambao walikuwa wanategemea, Elipanzu na Ikangalombo. Alafu unakumbuka Elipanzu aliondoka mwanzoni wa msimu, alafu Ikangalombo anaondoka katikati wa msimu. Yani ilikuwa ngumu kidogo sana. Walijaribu kumconvince mchezaji abakie, lakini ilikuwa kitu ambacho mchezaji hakuweza tena kuifanya kutumikia AS Vita.
Ongezeko la mchezaji huyo ndani ya kikosi cha Yanga, kwa jinsi ya uzoefu wako kama meneja, unahisi kuna kitu ambacho kitaenda kuishangaza kiwango chake au tofauti na watu ambao wako katika timu ya Yanga?
Ninachojua yani kiwango cha yule mchezaji ni kikubwa sana. Ukiangalia sio tu Yanga ndo amepambana ili wapate yule mchezaji. Nilikuwa na maofa nyingi sana. Kwa na ofa hata ya GSK ya Algeria, yani ofa zilikuja nyingi sana, lakini kwanza mchezaji kwa mapenzi yake alipenda kwanza kuchezea Young Africans.
Kwa hiyo akaipangua JSK, akaona isubiri kwanza, ngoja aende kwanza Tanzania.
Aende kwanza Tanzania akapambane kwanza.
Labda ni vitu gani hata mwenyewe ukizungumza vinavyomvutia sana kuja Tanzania? Ni pesa, ukubwa wa Yanga ilivyo, au ni kitu gani ambacho akizungumza akisema niende Tanzania kuna kitu hiki ambacho yeye anakihitaji?
Unajua sasa hivi Young Africans ni timu kubwa Afrika. Nadhani ukitaja timu 10 Afrika hapa, yani huwezi ukakosa Yanga ndani. So mchezaji yeye kwanza, yani alipenda kwanza kabisa kuja kucheza Young Africans.
Kwa hiyo hata Yanga wenyewe
Kuja kucheza Yanga.
kama viongozi hawakupata shida sana ya kuzungumza naye, akiwa ameshajiandaa kabisa kuichezea Yanga. Jonathan Ikangalombo alikuwa ameonekana katika dimba la Mkapa. Pengine mara baada sasa kutua, Yanga wenyewe bado hawajamtambulisha mpaka dakika hii. Ikangalombo mwenyewe anasemaje mara baada ya kufika, mapokezi yake na jinsi ambavyo uongozi ulivyompokea, yeye mwenyewe anasemaje?
Ikangalombo alifika tarehe 3 na hiyo mechi na TP Mazembe ilikuwa tarehe 4.
Ndio.
So ilikuwa nafasi ya Young Africans kumpokea na kutambulisha kwa washabiki, aone washabiki wa Young Africans, awasalimie.
Lakini kuanzia muda huu tunavyoongea mpaka labda jioni au usiku takuta labda pia wamemtambulisha sasa rasmi kama mchezaji wa Young Africa.
Lakini wakati Ikangalombo akiwa anajiunga na Yanga, kuna ahadi yote ameitoa kwamba pengine ukiachana na kwamba msimu huu tayari nusu yake umeshakatwa, kwa kipindi hiki ambacho akipata nafasi ameahidi kwamba pengine anaweza akaweza kutupia magoli mangapi na pengine anaweza kaisaidia Yanga kwa kiasi gani yeye mwenyewe binafsi kwa jinsi ambavyo amejiandaa.
Hiyo tunajua mchezaji ndo anacheza mpira, mimi si mpira yani.
Kuna wakati mchezaji unazungumza naye pengine mnazungumza yale matamanio yake.
Na ukiwa labda ukiwa unazungumza na mchezaji yani unaona kwanza hiyo hamu ile ya kucheza kwanza mechi yake ya kwanza, yani yeye anaisubiri kwa hamu yote kabisa, yani acheze kucheza, yeye anasubiri kwanza aanze kucheza kwa sababu ametoka ligi ya Kongo.
Ndio.
Unajua ligi ya Kongo na ligi ya Tanzania, kwa Wakongomani sionagi kitu ambayo inawasumbuaga sana kwenye ligi ya Tanzania.
Ni wachache sana ambao waingie kwenye mifumo haraka.
Yeah, yani wakiingia tu hivi, yani wanaingia kwenye mfumo wa haraka sana.
Hapo ambapo katoka Jonathan Ikangalombo ndipo ambapo alitoka Fiston Kalala Mayele. Pengine pia hali hiyo ambayo unakutana nayo mchezaji ambaye Fiston Kalala Mayele alifanikiwa sana akiwa Yanga, yeye inampa hali gani ya kufanya vizuri wakati Fiston Kalala Mayele naye alitokea hapo?
Unasema
Fiston Kalala Mayele alifanya vizuri sana ndani ya klabu ya Yanga na anaimbwa mpaka kesho. Yeye Jonathan Ikangalombo pia ametokea katika klabu hiyo hiyo ya AS Vita. Kwa upande wake anaona namna gani ambapo anaweza akafanya zaidi kama Fiston Kalala Mayele ambaye ametokea katika klabu hiyo hiyo moja.
ya kwanza
Hello?
yeah.
Ndio.
Kalombo ni winga,
Ukusikika mara kwanza vizuri?
nasikia
Ukusikika vizuri?
nasema hivi, Ikangalombo na Mayele hawachezi nafasi moja.
Ndio.
Ikangalombo anacheza winga ya kushoto na kulia na Mayele ni striker.
Ndio.
So kila mtu ana namna yake ya kucheza, lakini kikubwa Ikangalombo ameahidi washabiki wa Young Africans yani vitu vizuri sana na karibu watamuona.
Kuna watu ambao walikuwa wanazungumza kwamba Ikangalombo shida yake inakuwaga mara nyingi ni pancha, majeruhi majeruhi mara nyingi. Hayo hiyo ikoje?
Mbona hii sijawahi kusikia. Amecheza msimu iliyopita, amecheza mechi zote pamoja na Panzu, amecheza mechi zote karibu zote za AS Vita. Msimu huu tumeingia, amecheza pia mechi zote za AS Vita na mechi yake ya mwisho amecheza na FC Renaissance ya Congo na goli lake ndio ilifanya AS Vita ashinde.
Ndio.
Ilikuwa mwezi wa 11 hapa, mechi yake ya mwisho mwezi wa 11 amecheza. So majeruhi hiyo mimi sijawahi kumuona kupata majeruhi mwezi au wiki mbili, sijawahi kumuona.
Kwa ni mtu chuma kabisa ambaye sio mtu wa majeruhi kama ambavyo watu wamesikia akisema kwamba ni mtu wa pancha pancha.
Hapana, yani yule ni chuma, yule ni mwanaume. Young Africans wamepata, yani watamfurahia sana
Wamepata chuma dume, wamelamba dume unaweza kusema.
vibaya, yani wamepata kabisa, yani wamepata kabisa.
Na vipi mazingira ya wachezaji wa Kongo? Inaonekana sasa hivi atmosfia nzima ya wachezaji wengi wanaitazama sana ligi ya Tanzania na wanaifuatilia sana kila moja na kama na ndoto ya kuja kucheza hapa Tanzania. Hiyo unasemaje?
Ya, unajua Mpira sasa hivi imekuwa kama business eh? Ya kila mtu anapenda afanikiwe kwa sababu mpira ni mchezo wa muda mrefu.
Ndio.
Huwezi ukawa unachezea AS Vita unapokea kwa mfano milioni 5, alafu unaona timu inakuja inakupropose mshahara ya milioni 6, milioni 7 na umekataa kutumikia hiyo mshahara ya milioni 7, japo unajua ni mpira, alafu kwa unachezea hiyo ni muda, muda ndo inahesabu pale.
Ndio.
Sasa hivi wachezaji wakifikisha miaka 30, 31, 32 huko, yani ni ngumu kuwaona tena kuchezea timu kubwa.
Wanaitwa wazee.
Ndio maana umeona wanaitwa wazee. Ndio maana unaona wachezaji wengi wamefungua macho sasa, sio tena mpira ya zamani ambao umezaliwa huko unakufia huko huko.
Kwa ujumla wachezaji wengi wa Kongo wanatamani sana kuja kucheza Tanzania na tuna wachezaji wengi sana kutoka Kongo.
Ya, wako wengi, wako wengi hata yani timu za Tanzania zikiwafungulia kabisa moyo na njia, watakuja kutumikia timu zao yani kwa umakini sana, kwa ubunifu, yani ya kuwatumikia vizuri kabisa na shida yoyote Tanzania.
Basi Clovis Bashisha, mimi ni kushukuru sana kwa kuungana nasi, lakini unarudi lini Tanzania? Manake wewe bwana tumekuzoea ni mtu wa hapa. Clovis Bashisha. Clovis. Clovis. Clovis.
Halo, yes, nakusikia kaka.
Yeah, nasema vipi tutegemee wewe unarudi lini Tanzania?
Mwisho wa wiki hii.
Mwisho wa wiki hii. Basi tutakutafuta ili tupate mengi ambayo hatuwezi kuyapata tukiwa tunaongea kwenye simu. Najua Kongo bwana, tukionana unaweza ukapata mengi zaidi.
Ndio.
Ya, kwa tukushukuru.
Wala usijali, nakuta mwisho wa wiki hii.
Okay.
Yaani natamani hata hiyo mechi ya Yanga ya mwisho hii niingie, lakini nitaweza nikafika hiyo hiyo siku, sijui kama itakuwa saa ngapi, nitachelewa kufika.
Okay. Basi sisi tutakusubiri na tutafurahi sana kama Like Media kufanya interview na wewe, meneja wa Jonathan Ikangalombo ambaye ndio umemwezesha kufika hapa, kwa maana umemsimamia kutoka akiwa AS Vita na sasa hivi yuko kwa wananchi Jangwani. Bila shaka utaendelea kutuletea wachezaji wengine wazuri hapa Tanzania ambao wanaweza kuja kuikonga mioyo ya wapenda soka.
Sawa sawa, nashukuru sana.
Asante sana. Naam, nilikuwa napiga story na meneja wa Jonathan Ikangalombo ambaye ndiye ambaye amefanikisha dili la kwa maana ya mchezaji huyo kwenda kujiunga ndani ya wananchi Yanga, na mwisho siku yeye yupo Kongo, amesema atakuja siku za hivi karibuni, naye tutapata nafasi ya kuzungumza naye ana kwa ana, uso kwa uso, macho kwa macho. Lakini kikubwa zaidi, twende tusubiri nini ambacho Jonathan Ikangalombo ataenda kutupa, kama ambavyo meneja akaweza kuzungumza kwamba ni moja kati ya mashine ya kazi kweli kweli. Yanga wamelamba dume, tusubiri nini ambacho kinataka kutokea, lakini tumezungumza mengi na mengi sana, tutaenda kuyapata siku ambayo tutaonana naye, tutakavyokuwa tumepiga naye story. Mimi naitwa Lugano Israel. Subscribe basi channel hii Like Media, uwe miongoni mwa watu ambao unapata taarifa kutoka hapa wakati wote na wasaa wote. Like na kucomment pia ni jambo zuri wakati wote. Chao.